Hello, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV? Hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani, elimu, matukio na mambo mbalimbali ambayo huwa yanajitokeza hususan yanayogusa jamii na elimu kwa ujumla. Sasa bana, nadhani wengi tunamfahamu Tundu Lissu, Tundu Antipas Lissu. Huyu ni mwanasiasa mkongwe kabisa nchini Tanzania ambaye pia ni miongoni mwa watu ambao ni wa muhimu sana ama mihimili muhimu katika upande wa upinzani kwa nchi ya Tanzania. Sasa tunajua alikuwa anakabiliwa na mashtaka mengi sana nchini na aliomba kipindi fulani apunguziwe ama afutiwe baadhi ya mashtaka. Sasa leo hii kuna habari njema sana kwa upande wa Chadema na Tundu Lissu kwa ujumla. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imefuta kesi ya uchochezi iliyokuwa ikimkabili Tundu Antipas Lissu, kesi namba 208 ya mwaka 2016 pamoja na wenzake ambao ilikuwa ikiwakabili kwa muda sasa. Of course nadhani kama nilivyotanguliza kusema hapo awali kwamba ni wengi tunamfahamu Tundu Antipas Lissu. Ni wengi tunajua fika maisha ya Antipas Tundu Lissu. Ni kiongozi ambaye amekumbana na mikasa mingi sana, lakini pia ni miongoni mwa viongozi ambao wana umuhimu mkubwa sana upande wa chama cha upinzani hususan Chadema. Sasa habari hii imekuwa ni njema kwa upande wao, lakini pia imegusa na kusisimua hisia za watu wengi sana. Wanasema mkurugenzi wa mashtaka DPP ameiondoa kesi namba 208 ya mwaka 2016 iliyokuwa ikimkabili makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu na wenzake wahariri wa gazeti la Mawio akiwemo Jabir Idrisa na meneja wa kiwanda cha Jamana Ismail Mahbub kwa kuwa hana nia ya kuendelea na kesi hiyo. Katika kesi hiyo kwa pamoja washtakiwa hao, yani Tundu Lissu pamoja na Jabir Idrisa vile vile pamoja na Ismail. Katika kesi hiyo wao hao wanakabiliwa na mashtaka matano ikiwemo kuandika habari za uchochezi kinyume na sheria ya magazeti ya mwaka 2002. Inadaiwa kuwa kati ya Januari 12 hadi 14, 2016 jijini Dar es Salaam, washtakiwa Jabir, Mkina na Lissu waliandika na kuchapisha taarifa za uchochezi zenye kichwa cha habari kisemacho machafuko yaja Zanzibar. Sasa ni miongoni mwa kauli ama miongoni mwa habari ambazo zimekuwa na michango mingi sana, mingi mno. Na wanasema kwa mfano DPP, mkurugenzi wa mashtaka huyo, amesema yeye hana nia ya kuendelea na kesi hiyo, huku kesi hiyo ikifutwa kabisa kwa mujibu wa kifungu cha sheria namba 91 kwenye mabano 1 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Sasa Lissu pamoja na wenzie wamefutiwa mashtaka hayo, jambo ambalo linawafanya kuwa huru kabisa kuendelea na shughuli zao kwa upande wa mashtaka hayo. Sasa wengi wamekuwa na tafsiri kubwa nyingi sana za tafsiri za kesi hiyo ama kufutiwa kwa kesi hiyo kutokana na kwamba Tundu Antipas Lissu alikuwa akikabiliwa na mashtaka hayo na walikuwa wanasema ni miongoni mwa vitu ambavyo vinamzuia kurudi nchini. Sasa ni watu wengi ambao wameandika juu ya kuachiliwa ama kufutwa kwa kesi ya Tundu Antipas Lissu, huku mmoja wapo akiwa ni Mange Kimambi. Sasa Mange Kimambi amesema jamani, amkeni, haki imerudi Tanzania. Mie najua why namsupport rais wetu. She's building the different. Huko tunakuelekea mambo yote yatakaa sawa. Jamani, mwenzenu nina raha leo. Akatoa kauli fulani kama mnavyomjuaga Mange bana. Kuna kauli ambayo pia ameitoa hapo kidogo ni changamoto. Lakini pia vipi kuhusu Tundu Lissu mwenyewe? Tundu Lissu anasemaje mara baada ya kufutiwa kwa kesi yake? Tundu Lissu anazungumzia nini? Of course ni miongoni mwa watu ambao ni muda mrefu amekuwa akizungumza kutokana na yeye kuwa accused kama anavyosema yeye kuwa ni mtu ambaye Amekuwa akionewa tuseme, lakini pia wengi tunakumbuka tukio ambalo lilimkumba ama lilimkuta mwaka 2018 huko nyuma la kushambuliwa. Ilikuwa ni tukio ambalo of course limempa umaarufu sana nchini Tanzania na duniani kwa ujumla. Tukio ambalo lilimkumba huko Dodoma ambako alishambuliwa na watu wasiojulikana na kusababisha maumivu makali, lakini pia kuugua kwa muda mrefu sana pasipokuwa na maendeleo yoyote chanya kwa upande wa chama chake. Lakini pia hiyo ni miongoni mwa sababu ambazo zilimfanya Tundu Lissu kujulikana na kukubalika haswa nchini Tanzania, kiasi kwamba aliwekwa kwenye orodha ya watu ambao walikuwa wanagombea urais kwa mwaka 2020. Ilikuwa ni miongoni mwa watu ambao waliingia kwenye kinyang'anyiro hicho cha kugombea urais. Sasa Tundu Lissu yeye anasema Tanzania ni nyumbani na atarejea muda na wakati wowote atakaohitajika kurejea. Sasa je, unahisi ni muda sahihi kwa Tundu Lissu kurejea nyumbani? Lakini vipi kuhusu mwenendo wa Chadema? Hususan ni watu ambao walikuwa wanashinikiza, kwa mfano upande wa chanjo, ni watu ambao kidogo tulikuwa tunaenda nao against na msimamo wa serikali, huku serikali ikisema chanjo ni hiari, wao walikuwa wanahitaji chanjo iwe lazima. Lakini pia kuna kipindi ambacho Chadema wao walikuwa hawaendi sambamba na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huku akisema haifuati sheria na katiba ya nchi, huku pia shinikizo kubwa likiwa ni kuhitaji ama kudai katiba mpya. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo mama aliviahidi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, ni kwamba pindi atakapoingia madarakani, basi miongoni mwa vitu vya msingi ambavyo atavifanya ni kuwapa kiu wanasiasa wa upinzani, kwamba ataita na kukaa nao meza moja. Sasa watu wengi wanasema hii inaweza ikawa ni njia ya mama kuwaita na kukaa nao meza moja. Lakini kuna wengine wanajiuliza kwa nini Lissu anaachiliwa huru katika mashtaka hayo huku Freeman Mbowe akiendelea kushikiliwa. Kuna jambo ambalo mama pia aliwahi kulizungumza kwamba kuna vitu ambavyo kabla hatujazungumza tunatakiwa tuwe na uelewa navyo kwanza, kwa sababu Mbowe anakabiliwa na mashtaka ambayo ameshtakiwa kisheria. Hivyo tusubiri sheria itakapochukua mkondo wake. Kama hana hatia basi ataprove ile innocence yake, lakini pia kama atakutwa na hatia tutaacha sheria ndiyo ichukue mkondo wake. Tunajua kabisa Mbowe ni miongoni mwa viongozi wakubwa pia wa kambi ya upinzani, akiwa ni mwenyekiti wa chama cha Chadema ambacho ni chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania, akikabiliwa na mashtaka ya uchochezi. Sasa Mama Samia Suluhu Hassan kama rais, baada ya kuulizwa kuhusiana na jambo hilo, alisema kwa sababu kesi iko mahakamani na hatuwezi kuzungumza lolote, basi tuiachie mahakama ifanye kazi yake. Ndugu mpenzi mtazamaji, nini maoni yako juu ya maamuzi ya DPP kuifutilia mbali kesi iliyokuwa inamkabili Tundu Antipas Lissu ya uchochezi ya mwaka huo husika tajwa hapo pamoja na wenzie wote? Acha comment yako nasi tutajibu kila comment tutakayoiacha hapa. Mpaka muda tutakapokutana tena, usisahau kusubscribe, kushare na ndugu jamaa na marafiki, kwa sababu Hatua TV we are with you everywhere.